Wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Siku ya Ijumanne tarehe 23 Julai mwaka 2024 ni siku ambayo ilikuwa ni ya maandamano kote nchini. Na maandamano haya ya madhumuni yake yalikuwa ni kuweza kuingia upande wa JKIA Airport. Na vijana wa Gen Z walikuwa wamesema kwamba wao hawataki kwenda kuharibu mahali upande wa JKIA. They only need the government to provide Kenyans with the documents ambazo waliweza kusign na kampuni ambayo inaitwa Adani kutoka upande wa India, kwamba serikali imeweza kukodisha JKIA kuelekea India. Hicho tu. Wakenya wote wakaanza kuandamana, wengine wakielekea upande wa JKIA, wengine wakaanza kuandamana Nairobi CBD, upande wa Pipeline, upande wa Githurai pamoja na mambo mengine. Upande wa Pipeline maandamano yakakuwa makali, yakazidi mpaka yale ambayo yalikuwa yanaelekea upande wa JKIA. Sasa serikali ikaamua kutuma wanajeshi. Si unaona maandamano yalikuwa makali upande wa Pipeline Nairobi, maafisa wa polisi wakazidiwa. Kipindi ambapo maafisa wa polisi walizidiwa, serikali ikaamua kwamba wacha itume wanajeshi kuelekea maeneo yale, waende watwange wananchi, waende nyumbani. William Ruto, I'm very sure atashtuka kipindi ambapo ataona hii kanda. Even wananchi kipindi ambapo waliweza kuona wanajeshi walifurahia. Walifurahia. Yaani mwanajeshi anapita, unasikia wananchi wanapiga makofi, jeshi, jeshi, jeshi. Yaani wanajua kwamba wanajeshi hawana maneno mengi, hawana uchokozi. Mpaka William Ruto atashtuka, kwa sababu William Ruto expected wanajeshi the moment wanaingia upande wa Pipeline hivi ni kuanza kuwafukuza wananchi, but wakafika Pipeline wakaanza kuwa escort, kuwasindikiza waandamanaji pole pole, watoke kwa barabara pole pole tu, na wananchi na wao wakaanza kuimba jeshi jeshi. Yaani hawa watu wanaunda umoja.
Sasa jamaa tumewafanyia nini? Wanatupiga marisasi. Wachieni hawa.
Na hapa ndipo utaonea utofauti kati ya wanajeshi pamoja na maafisa wa kawaida wa polisi. Hawa maafisa wa kawaida wa polisi, hata kana kwamba mmesimama kwa barabara, hamuandamani, mnazungumza tu na marafiki zako 1 2 3, mnaulizana jinsi ambavyo uchumi unawapeleka. Badala ya kuweza kuchunguza kile ambacho mnazungumza, hawa maafisa wa kawaida ni kuwamwagia tear gas. Hawataki kujua kwamba ile tear gas itawadhuru wananchi. Hawataki kujua kwamba maybe kipindi ambapo walikuwa wanatarajia kwamba watawamwagia wananchi tear gas, wameweza kuachilia risasi. Hawataki kujua hilo. Wao tu ni kuweza kumwaga tear gas pamoja na risasi. Nao hawa maafisa wa kijeshi ambao waliweza kutumwa upande wa Pipeline, I think Pipeline iko Embakasi, wao walienda tu wakaanza kutangamana na wananchi, wakaanza kuzungumza na wananchi, na wananchi wanaimba jeshi jeshi vizuri kabisa. Hawana ngori na wananchi, hawana tatizo na wananchi. Hawa ndio wangwana wanajeshi. Sasa hivi nakubaliana na kile ambacho nimekuwa nikiambiwa na ndugu yangu kwamba I have my cousin in military, amekuwa akiniambia kwamba wao kazi yao huwa wanafunzwa kuleta amani. Mahala ambapo kuna vurugu, wao wanaenda tu kuleta amani, hawaendi wao kuanza kupigana. Why should they beat? Why should they chase Kenyans? Hawana shida, wao wanaenda tu wanazungumza na wao wanaleta peace. Unajua kipindi ambapo mwanajeshi ameweza kuonekana mahali, huwa yaani utulivu unakuja, Wanaongea na wao vizuri. And that's why unapata kwamba mwanajeshi hawezi akaelewana na polisi, because polisi kazi yake ni kuleta vurugu na mwanajeshi kazi yake ni kuleta amani. So ukiona mwanajeshi na polisi wamepigana, jua kwamba polisi ndiye alikuwa na uchokozi. Now, hebu niambie, wananchi wako kwa barabara wanaandamana wakitaka Rais Ruto aweze kuondoa wale macabinet secretaries, wale mawaziri wa zamani ambao aliweza kuregesha kwa serikali, the likes of Kithure Kindiki, the likes of Aden Duale, the likes of Soipan Tuya, the likes of Rebecca Miano. And by the way, kuna list ambayo imeweza kuwasilishwa bungeni ya mawaziri ambao waliweza kuteuliwa na William Ruto. Hii list ambayo tumeweza kuona Aden Duale amebadilishwa kutoka kuwa waziri wa ulinzi akachukuliwa kuwa waziri wa kupanda miti wa environment. Hatujaweza kuona jina lake Rebecca Miano. Jina lake Rebecca Miano alikuweza kusoma bungeni. Je, William Ruto ameweza kumuondoa kama Attorney General? You know, William Ruto ni mtu mwenye anatapatapa hapa hapa na pale. Utapata siku moja akiamuka akimtangaza Soipan Tuya, huyu mwenye anaimbaimba kila penye anaenda. Siku moja utaamuka ukuta ametangaza Soipan Tuya as the deputy president. Trust me. Soipan Tuya aliweza kutolewa in environment akachukuliwa defense. Anyway, hii ilikuwa ni by the way. Sasa wananchi wamekuwa wakiandamana hiyo list ya recycled cabinet secretaries ifutiliwe mbali, mawaziri wapya waletwe. Lakini sasa polisi hawataki wananchi waweze kupasha sauti yao kuelekea kwa serikali kwamba hatuwataki wale mawaziri wa zamani. As the moment unapata kwamba wananchi wanazungumza kwamba hatutaki wale mawaziri wa zamani, polisi wanawamwagia wananchi vitoza machozi, wanawamwagia wananchi risasi, as if wanaenda kuongezewa mishahara. Polisi, nyinyi mnapokea mshahara wa kiwango cha chini. Jeshi mwenye anapokea mshahara wa kiwango cha juu kidogo, yeye mbona hajaweza kuwaumiza wananchi? Wewe mwenye unapokea mshahara wa chini unaenda kuwaumiza wananchi. In fact, mtu mwenye anafaa kuleta vurugu ni mwanajeshi kwa sababu analipa mshahara wa juu. Lakini sasa mwanajeshi ni mtu ambaye ni friendly, mtu ambaye ni rafiki kuelekea kwa wananchi. Nyinyi badala ya kuweza kupigania serikali waongeze mshahara, mnataka kuweza kuleta vurugu. In fact, the police officers are supposed to join us kwenye maandamano ili na nyinyi muweze kujengewa nyumba nzuri mahala ambapo mnalala mkichapa kazi, ili na nyinyi muweze kuongezewa mshahara. Tunaongea facts. Kipindi ambapo mwananchi anaandamana, corruption iweze kuisha katika taifa letu la Kenya. Kipindi ambapo mwananchi anaandamana, mismanagement and misuse of Kenyan resources iweze kuisha. Mbona mnawamwagia wananchi tear gas? Hana tatizo lolote na wewe, lakini polisi, wewe ndio unachokoza mwananchi. Hiyo haitakuwa ni jambo la busara kabisa, haitakuwa ni jambo la busara. Kwa hivyo mimi nawahakikishia kwamba vijana wa Gen Z wanaendelea na mchakato wa kuweza kulikomboa taifa la Kenya. Nimeweza kuona wameelekea upande wa JKIA. I'm coming shortly with that video. See you in the next video. God bless you.